Ethos in the society.
Ken Gashuhi, KTN.
Residents of Kililana area in Lamu County have held a peaceful protest accusing the national government of grabbing and evicting them from their ancestral land to put up development projects. Tobias Chanji reports.
Led by Muhammad Athman of Save Lamu Organization and Raya Famau, they said communities had willingly donated 300 hectares of land for the construction of the Lamu port. But to their surprise, the Kenya Defence Forces allegedly extended their operations, evicting residents and demolishing homes across an estimated 70,000 hectares.
Ambao watu wamekaa hapa kwa miaka mingi na ni watu walikuwa wakiendesha maisha yao.
Sitotoka kwenye shamba yangu mpaka nipate haki yangu. Mimi nimeamua kufa na akaunti na serikali yangu ya kaunti mpaka serikali ya juu, na nimehakikisha sitotoka shamba.
Hatutoki shamba, hatutoki shamba.
Nasikitika hapo nimekaa kama miaka 32 hivi naishi hapo.
The affected families are now demanding compensation for loss of property and livelihoods. They also accused the government of sidelining them in key decisions regarding the development.
Kwamba imechukuliwa ni Kililana B, bado Kililana A haijaguswa. Hilo mtaka mlitambue, msije mkasema watu wa Kililana kila siku maandamano maandamano. Hilo taka serikali itambue.
Timamy asitupime wazimu, hakuna mradi utakuja usipite county. Si tulimvoti Timamy, sawa? Si tulimvoti Timamy. Kwa hivyo ni kama anatuchezea, akija achezea wazee wetu, arudi ambe hivi, arudi ikiwa atadhulumu sisi, ajue pia na Mungu.
Tobias Chanji, KTN, Lamu County.
Crowd loving this. They're being